Asanteni sana. Kwanza ni washukuru sana watu wa media ambao kwanza mlitangaza event hii. Yes. Na event imekuwa kubwa sana. Nawashukuru sana watu wa Singida, wapenzi wa Singida Fountain Gate. Nawashukuru sana wote ambao wamefacilitate kuandaa, sponsors wetu wamewezesha shughuli hii kufanikiwa leo. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana. Tumekuwa na siku kubwa, siku kubwa sana, the big day kama jina lake linavyoitwa.
Ndio.
Kusudi lake ni kutambulisha timu.
Singida tunaona leo hii mbali tu ya kwamba hapa tunawashuhudia, lakini tayari kwenye mitandao mikubwa barani Afrika watu wanaizungumzia.
Kutambulisha timu. Naam.
Ni timu ambayo imepanda msimu uliopita, lakini mnafanya mambo makubwa kweli kweli. Hii inaashiria kwamba sasa sio wanyonge tena.
Singida Fountain Gate sio wanyonge tena. Unapozungumza timu bora Tanzania, usipoitaja Singida Fountain Gate unafanya makosa. Kwa ni moja ya timu kubwa katika Tanzania na vile vile tumepata nafasi ya kucheza kimataifa katika msimu wetu wa kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania, na naamini tunaenda kufanya vizuri sana katika msimu ule. Mmeona kikosi ambacho tumekisajili ni kikosi cha kucheza kimataifa, sio kikosi cha ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo tunataka tufanye makubwa katika msimu huu wa ligi.
Kwa usajili mliofanya, ni mapendekezo ya kocha au management?
Utaratibu wetu ni kawaida, ni kocha anasema wapi ana gap na watu tunakwenda tunaingia sokoni kumtafutia watu ambao wanaweza wakamridhisha, na akiangalia akiridhika nao anawatumia. Kama ambavyo mnaona, kocha ameridhika, timu ni nzuri, timu ni shindani na inaenda kufanya vizuri kwenye ligi na kimataifa.
Bruno Gomes Barroso, kiungo wenu huyu wa kutokea Brazil, ni almost amekosa pre-season.
Naam. Naam. Naam.
Atarudi lini?
Alikuwa anapaswa kurudi tarehe 18 Bruno. Unajua alikuwa na harusi kule, na hicho ndicho kilichomchelewesha. Alipaswa kuwa amerudi tarehe 18 na kulikuwa na communication, masuala ya ndege na kadhalika yakamchelewesha, lakini katika kipindi kifupi atarudi na unaona tumemtambulisha, ni mmoja wa wachezaji wetu kwenye squad yetu yupo. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote, atarudi muda sio mrefu.
Wakati wengi wanakuja hapa walikuwa na mawazo mengi sana, wanataka kuja kwa sababu walikuwa almost ni tetesi tu, ulimwengu kasajiliwa, fulani kasajiliwa, lakini moja kati ya majina ambayo mlikuwa mnahusiana nayo kwa kiwango kikubwa ni Bernard Morrison, raia wa Ghana, kwamba atakuwa hapa.
Naam. Naam.
Mlikuwa mna mipango naye au ni kwa, unadhani kwa nini mlikuwa mnahusiana naye?
Hatujawahi kumhitaji Bernard Morrison hata siku moja. Hatujawahi kutamka na hawala hakuwa kwenye mapendekezo ya kocha. Ila kama unavyofahamu Tanzania sisi ni moja ya timu kubwa. Wakiona kwamba hayuko kwenye timu mbili zile, pengine timu ya tatu ambayo anaweza kuwepo ni Singida. Pengine ndio maana wakawa wanataja, lakini hatujawahi kufikiri, hatujawahi kuzungumza naye na wala hakuwa kwenye mpango wa kuwepo kwenye timu yetu.
Lakini Makau, kumekuwa kuna utaratibu pia, hata vilabu vikubwa vinafanya hivyo kwamba wachezaji ambao mmekuwa nao kwa misimu kadhaa au msimu uliopita, waliowapandisha wengine, waliowapa nafasi pengine kushiriki hata nafasi za michuano ya kombe la shirikisho Afrika, pengine tungewaona hapa mnawaaga, lakini leo hii hamkuwaaga, na hata kwenye mitandao ya kijamii hatujaona thank you zao.
No.
Vipi hii?
Kila timu inaweza kuwa na approach yoyote ambayo inataka kuitumia. Kuagana kunaweza kuwa kwenye mitandao, lakini kuagana kunaweza mkaagania ofisini na kukafanyika utaratibu mwingine. Kwa hiyo sio lazima kila timu ifuate utaratibu ule ambao mnasema lazima tuandike kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi tumetumia utaratibu tofauti kwa kuagana na wachezaji wetu na wameondoka vizuri wachezaji ambao wameondoka.
Msimu ujao tuwaone wapi pengine, kutokana na malengo yenu mliojiwekea, hasa pia katika michuano ya kimataifa?
Kwenye kimataifa the minimum tunataka tuhakikishe tunaingia kwenye makundi. Lakini kwenye ligi kuu tunataka tufuate, hatuende hatua moja zaidi ya tuliofika sasa hivi. Minimum lazima tuwe kwenye top 3. That's a minimum. Hiyo ni hatua ya chini zaidi. Lakini tunataka tuhakikishe kwamba tuko kwenye nafasi bora zaidi katika msimu ujao. Waangalie, watajichuja wenyewe. Watajichuja wenyewe na sisi tutachukua nafasi yetu.
Lakini kipimo sasa hivi sasa mnaenda kutana kwenye ngao pale. Pale panapovuja panaanza kuonekana. Mmejiandaaje kwa ajili ya Giant yule?
Niulize tarehe 10 tutakapokuwa tumemuondoa mtu mmoja kule Tanga. Lengo letu sasa ni kwenda Tanga kuanza kuwapunguza.
Ndio, kwenda kuwapunguza moja moja.
Tunaanza kupunguza moja moja tutakapokutana Tanga.
Asante sana.
Tunaona idadi kubwa kidogo ya wachezaji, hesabu ya haraka haraka ni kama 17 hivi ambao ni wapya, ukimtoa GA unakuwa kama 16 ambao ni maingizo mapya.
Naam, naam.
Hii mnalenga nini hasa kuwa na wachezaji wengi kiasi hiki ambao wanaingia kwenye dirisha hili?
Ni kama nilivyosema, itategemea na malengo ya timu. Malengo ya mwaka jana ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye top 4. Tumefanikiwa kuingia kwenye top 4. Hatua tunayokwenda sasa hivi ni hatua ngumu zaidi.
Hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba tunalinda nafasi yetu, lakini hatua ya pili tunaenda kucheza kimataifa ambapo tunataka tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima uhakikishe una squad ambayo inakwenda kushindana kimataifa. Kwa hiyo ndiyo hatua ambayo tumeifanya na ndio maana tumeweka squad ambayo ime involve watu wanaenda kufanya vizuri zaidi kimataifa.
Tamasha limefana, watu ni wengi, mmepata ushindi dhidi ya timu kubwa barani Afrika.
Asante. Asante. Ndio.
Nyinyi kama viongozi kwenu mnaitazama kama ishara gani?
Sisi tumefurahishwa sana na kama ambavyo nimesema mwanzo, nawashukuru sana wana Singida. Hii inamaanisha kwamba watu wa Singida wanaikubali timu yao na maingizo ambayo wameyaona nafikiri wameridhika nayo. Kwa hiyo kuanzia sasa hakuna kurudi nyuma. Naamini kila mechi tutakuta uwanja umejaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa support wachezaji wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tuna support kubwa sana kwa watu wa Singida. Hii ni timu yao na naamini inaenda kufanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali. Naomba niwashukuruni sana, asanteni sana.